Bunge la kaunti ya Nairobi limeidhinisha hoja ya kumwondoa Spika Beatrice Elachi mamlakani. Hii ni baada ya wawakilishi wa kaunti 103 kupiga kura kumwondoa Elachi wakidai anatumia vibaya mamlaka yake. Hivi sasa tunaungana naye mhariri wetu wa masuala ya kisiasa Francis Gachuri kuchambua swala hilo. Nafikiri Francis, anza kwa kufahamisha kuhusu malalamishi ya wawakilishi wodi.
Naam, asante sana Nimrod. Wawakilishi wa kaunti ya Nairobi walikuwa wanadai kwamba Elachi, spika wao, alikuwa anakiuka sheria za bunge hilo, na vile vile wanasema alitumia vibaya afisi yake. Hivyo basi kikao cha leo ambacho kilikuwa kikao spesheli kilikuwa kimeandaliwa maalum leo, na kumbuka wakati ambapo kikao maalum kinaandaliwa kinafaa tu kujadili swala hilo ambalo limo kwenye ajenda ya mkutano wa leo, na ajenda ya leo ilikuwa ni kujadili hali ya kaunti ya Nairobi, uongozi wa kaunti ya Nairobi. Hivyo basi wakapiga kura hiyo, wawakilishi 103 wakapiga kura ya kumtimua, huku wawili tu wakipiga kura asalie. Kufikia sasa tayari wameshafunga milango ya afisi zake, hivyo basi kumaanisha Elachi hawezi kufika tena ofisini kwake, na wanadai kwamba vile vile aliwaita wachunguzi kutoka tume ya kupambana na ufisadi na vile vile makao makuu ya kupambana ama ya kufanya upelelezi DCI kuja kuchunguza sakata mbalimbali za ufisadi, na hivyo basi wanasema aliwafedhehesha na akafedhehesha bunge la kaunti ya Nairobi.
Umezungumzia kikao hichi kuwa kikao maalum. Je, alifahamu kuhusu kikao hiki na ni hatua gani ameazimia kuchukua? Maanake najua umeweza kuwasiliana naye.
Bila shaka tumeweza kuwasiliana naye na tayari amesema kwamba ameshapokea uamuzi huo wa wawakilishi wa kaunti ya Nairobi na anautafakari. Lakini vile vile kumbuka, sambamba na kikao cha leo alikuwa amefika tayari katika mahakama ya kutatua migogoro ya ajira na ameweza vile vile kupata agizo la mahakama kuwasitisha wale wawakilishi wa kaunti kumtimua. Na hivyo basi ni kama sasa mgogoro huu unatoka katika eneo la bunge na sasa kuelekea katika mahakama.
Najua bunge.
Na anasema kwamba nilipozungumza naye anasema hata ikiwa ni kufika katika mahakama ya upeo, yani Supreme Court, atafika pale kwa sababu wanasema wawakilishi wa kaunti walikutana leo na wakajadili swala ambalo halikuwa kwenye ajenda, na vile vile anadai hawakumpa nafasi ya kujitetea na kujibu mashtaka ambayo walikuwa wanadai ama yale ambao tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili.
Bila shaka kutakuwa na masuala kinzani hapa. Wajumbe ama wawakilishi wodi wakiwa wameshaamua kwamba hawamtaki tena, washafunga ofisi yake. Yeye amepata agizo la mahakama la kubatilisha hatua hiyo. Sasa hatua kwa wakazi wa Nairobi watakaofuata msimamo ni upi, ama wawakilishi wodi? Je, hatua ya mahakama inazidisha ama ina nguvu zaidi kushinda hatua waliochukua? Na ikiwa na fursa nyingine watakwenda moja kwa moja kuchagua spika mwingine ama namna gani?
Wajua, spika ni mwajiri wa kaunti, anaajiriwa na wawakilishi wa kaunti, wale ndio wanaomchagua. Na hivyo basi kama hawana imani naye tena wanamuondoa, hata ingawa kuna taratibu, lazima angalau asilimia 75 ya wawakilishi watie sahihi mkataba wa kumuondoa ili uweze kujadiliwa, na kura inapopigwa basi wale wengi kama watapata thuluthi mbili waweze kumtimua, na wamefanya hivyo leo. Lakini sasa agizo hili la mahakama bila shaka linaleta mchakato mpya, kwa sababu sasa itakuwa ni mkwaruzano katika mahakama, na ikiwa atabwagwa kwenye mahakama basi wawakilishi wa kaunti watakuwa na nafasi ya kumchagua spika mwingine.
Na bila shaka Francis Gachuri ni mhariri wetu wa masuala ya kisiasa.